Naam, bwana Uchebe, sorry, naam. Bwana Zombi alikuwa sehemu ya mashabiki wa Simba ambao wametinga uwanjani leo. Bwana Zombi, inakuwaje?
Safi brother, kwema.
Safi, nikupe pole ya matokeo.
Matokeo ndo hivyo. Matokeo ndo hivyo tumeyapata. Basi ndo mpira, hatuna namna.
Mara nne unapasuka mbele ya mchano wako wa jadi Benjamin.
Ni kweli mara ya nne tunapasuka, lakini kwa mpira wa leo ukiangalia refa bwana, refa katuuza sana. Yaani refa leo katuuza sana, katuua yani kiukweli.
Wapi tena?
Na tunashindwa kuelewa kwa nini dabi zote mara ya nne Kayoko Kayoko yeye tu yeye tu. Na mpira wa leo kama ni kabisa mwanasoka ukiangalia vitu vingi, lile goli alilotunyima hatujajua kalikataa vipi, ndio ametuvunja moyo, hata wachezaji wangu wamewavunja moyo. Yani lazima hata ungekuwa wewe, unaona? Hey,
Nini ambacho unawaambia wanatamba, lakini pia na wao wanamlaumu Kayoko
amna wananchi bwana, mimi ninachowaambia kwanza naambia tu hongera, wao waache washangilie, lakini bado tuna safari ndefu. Hatujakata tamaa, tuna safari ndefu bado.
kwenye ligi baada ya sare ya Coastal na kupoteza leo, akishinda mechi yake moja ya kiporo anakuwa anakuacha alama 4. Taratibu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Unaona pengine ligi ikienda kuwa ngumu zaidi kwa upande wako?
Hapana brother, yani ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi. Kwa hiyo bado tusivunjike moyo, washabiki, wanachama wote tuendelee kuwapa moyo, kuwatia moyo wachezaji wetu. Bado ligi ni mbichi. Kwa hiyo bado tukaze buti.
Hiyo unaridhishwa na performance ya Simba?
Kufungwa. Naam.
Performance inakuridhisha?
Kabisa, mimi sina deni, siwadai wachezaji wangu. Isipokuwa tu leo Kayoko asi ametuuza. Refa leo mimi nalia na refa. Na kwa nini? Yaani narudia tena, kwa nini refa huyu huyu? Dabi ya nne refa huyu huyu. Mimi nalia na refa. Huu mpira unachezeshwa. No, refa ndo, yani refa angechezesha mpira kihalali. Ila mpira hajauchezesha kihalali.
Mwamba Lusaka Chama anaingia attempt yake ya kwanza inasababisha bao. Imekuumiza kama mchezaji wako wa zamani ambaye hajawahi kuwa na makali sana kwenye dabi?
Hapana, haijaniumiza wala hata hajanitisha. Hajaniumiza. Ile ni yani ni kama tu hata mchezaji yoyote angecheza. Kwa hajaniumiza Chama.
Angeattempt.
Yoyote tu ingetokea vile, Chama hajaniumiza wala sija, yani sina chochote na sina chochote cha kufanya ninaweza nikasema Chama nitamkumbuka. Hapana. Mimi ninachojua wachezaji wangu wako vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri.
Ateba alitamba sana kabla ya mchezo wa leo, bato yake na Maka.
Amepambana.
Missing amepambana.
Amepambana Ateba. Amepambana sana kadiri ya uwezo wake. Na hata kama ulikuwa unaangalia mpira, Ateba ndo alikuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa kukabwa na watu wengi. Ateba alikuwa anakabwa sana na watu wengi. Hata hivyo amepambana. Anazidi nguvu, naona kabisa anachezewa, mara anachezewa faulu, kapambana. Simdai, yani hatuna shida wachezaji wetu. Hiyo gepu ni kawaida. Ni kawaida sababu ligi ndo kama vile vile nilivyosema, ligi bado mbichi.
Mechi ya tano jamani, si ya sita jamani.
Ligi bado mbichi.
Msisahau.
Kwa hiyo sisi hatuna sababu wana Simba wenzangu tukate tamaa. Ligi bado mbichi. Tuendelee na safari. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema bado pale pale, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Sasa kwenye safari ambayo mnayo mbele hapa kombe la shirikisho, timu yako inapocheza kwenye mchezo wa leo,
Inatushawishi.
Timu yangu inatusawishi kwa kweli. Hata ukiangalia performance zao bado wachezaji wangu wako vizuri. Sema tu imetokea kama hivi. Naendelea vile vile, nalia tu na refa.
Asante refari.
Refari hajafanya yaani alichokifanya mwenyewe, nahisi hata akienda kulala atajiuliza mara tatu tatu. Na kwa nini tunarudia pale pale? Kwa nini huyo huyo refari huyo huyo dabi ya nne? Kwani marefari wengine hawapo?
Na kila dabi anatokea makosa.
Na kila dabi makosa hayo hayo, kila dabi yeye.
Yanatokea makosa hayo hayo.
Kwa nini Kayoko? Kayoko ana nini?
Yaani
Refa yuko peke yake, refari yuko peke yake
Kwani ana kitu gani special?
Ana kitu gani special kuliko wengine?
Kayoko. Si tunalia na yani refa.
Yaani issue moja.
Refa, si tunalia na refa.
Chama cha marefa kimeisha.
Kibinadamu mtu akikosea 20% kakosea, akikosea 70% maana yake huyo ana matatizo.
Kila siku yeye Kayoko, kila siku yeye.
Huyo hafai.
Kwa nini? Wache
anachezesha kisasi sio Kayoko.
ni kweli ya kisasi, ila pia mechi ya kisasi imechezeshwa. Ya kisasi ila imechezeshwa. Imechezeshwa.
Shukrani sana.
Mwandishi, tukuulize swali lakini kwa wewe ulioko nje ya mchezo, sisi tulikuwa ndani ya mchezo.
Replay hamna, video za marejeo hamna ndani, si ndio? Kwa wewe ulioko nje najua kuna vitu umefuatilia. Ya Kibu ni penalti sio penalti?
Mimi pia nilikuwa uwanjani.
Alikuwa uwanjani. Ila kuna vitu umeangalia. Kuna vitu umeangalia mechi. Ni penalti sio penalti?
Mwamuzi akaamua.
Kwa sasa hivi tunajua kwa nini Egypt wanafanya kile kitendo cha kutoa refari nje aje kuchezesha dabi. Tunajua hicho kitu kwa nini wanakifanya. Kinachosababisha marefari wanatoka nje. Marefari wa Tanzania kila siku wanafanya makosa, ni wale wale wanafanya makosa. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu tunaona uwanjani. Wanakuja wanachezesha, kesho yake makosa. Bodi ya ligi hatujui wanaenda kukaa wanawaambia nini marefari wa kwetu. Kila siku kwa sababu gani? Kila siku Kayoko makosa anayofanya ni yale yale. Yaani ukiangalia kosa lile Kibu anatunyima penalti hivyo hivyo, ilikuwa penalti ya nani ile? Ya mechi ya 1-0 tena. Hii leo tena penalti. Makosa ni yale yale, marefari wanatusumbua.
Kwa hiyo natamani tuwatoe nje sasa au mchezo upelekwe nje.
Tulikuwa tunaona kwa maono ya Egypt, wao walikuwa wanaona kwamba dabi ichezeshwe na marefari kutoka nje. Kwa sababu gani? Anajua mtoto akizaliwa Egypt mmoja lazima atakuwa kwenye dabi, huwezi ukakosa watu wawili. Atazaliwa Tanzania, Kayoko anaweza akawa ni Yanga.
Hawezi kuwa Simba.
Na inawezekana
Uoni makosa? Uoni makosa we? Kwa nini asikosee kwetu? Kwa nini asikosee Simba? Akosee Yanga tu? Wapi? Shabiki gani anatokewa Yanga anamlaumu?
Yani mwamuzi nani,
Shabiki yupi wa Yanga anakuja analaumu kwamba oh, sijui Kayoko kachezesha mpira vibaya? Tokea game iliyopita na game hii nani?
mwandishi
Kuna muda tufikirie. Kuna naita ligi yetu ligi ya sita kwa ubora, sawa? Ila kuna vitu vinatunyima ule ubora. Still tungekuwa namba 5 namba 4 sasa hivi. Ila kwa makosa ya marefari, hii ligi mechi ya leo nadhani inafuatiliwa na mashabiki wangapi?
marefa wabovu.
Kutoka nje ya Tanzania.
Kutoka nje hapa, achana na sisi ambao tunakuja uwanjani, tunakuja kufuatilia mechi. Au huko nje ya Tanzania ambao hao wanayetupa renki kwamba namba 6 ligi kwa ubora namba 6 Afrika, wako wangapi huko wanafuatilia?
Na usisahau marefari wanaochezeshaga hii mechi ndo wanaonwa na Afrika nzima, na ndio maana wakiwa kwenye mashindano ya kafu kiukweli hata kushika kibendera huwa hawashiki kwa sababu ya uwezo wako.
Sasa
Mimi ninachoshauri TFF wasifikirie tu kufungua akademi za wachezaji wadogo, wafungue na vyuo vya marefari wafundishwe.
Pamoja na makocha na marefari.
Umeona? Kiukweli sisi tunaona wachezaji wa Simba wanapambana, kuna ule moyo tunasema da, kweli tunafanya hapa. Sasa kinachofuata ni mambo mazuri, lakini tunalazimishwa kufungwa kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu hapa, unajua mtoto anapozaliwa hapa Tanzania kwa 100% mmoja atakuwa Simba, mwingine anakuwa Yanga.
Mmoja atakuwa Simba, mwingine atakuwa Yanga, mwingine atakuwa Yanga.
Hawa marefari wanafanya kazi, lakini hawawezi kujitangaza hadharani kwamba yeye yuko upande fulani, lakini matendo yale ya uwanjani yataonyesha kwamba da, siwezi mimi hii timu yangu ikafungwa.
Ligi ya Uingereza wanakuambia cha kwanza uoneshe ushabiki. Wewe shabiki wa timu gani?
Ile goli akalikataa lile, lina sababu zipi kweli za kukataliwa ile goli? Haya, Kibu Denis yule yule kakatuliwa kwenye boksi akairudisha nje ile penati iwe faulo, lakini kwa uhalisia macho yangu mimi mawili, sijui labda tutaangalie kwenye TV tena, niliona ile ilikuwa na stili kuwa penati, umeona, wakaitoa nje ikawa faulo. Ateba vile vile, umeona. Kwa hiyo kiuhalisia sisi tunaipenda timu yetu, umeona, lakini wanatuvunja moyo marefali. Viongozi wetu mwaka huu mimi tumewasifia sana, wamefanya juhudi kubwa sana kuitengeneza timu, lakini tunarudishwa nyuma sisi. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu matokeo ya leo, mimi nimeyapokea na nimefurahi kwa kweli, lakini inaniuma. Tulistahili kushinda kwa sababu zile penati 90% inakuwa ni goli. Goli ile tumenyimwa na goli halali tumefungwa, limekataliwa, umeona. Kwa hiyo kiuhalisia sisi mwenyewe mashabiki wa Simba tunaumia na tunatamani kama alivyosema ndugu yangu hapa, marefali tu watoke nje, wakubali tu kujifunza.
tunaumia.
Umeona, kuna baadhi ya viwango hawafiki, na ndio maana hata kwenye mashindano haya ya kafu hawaendi, na sio kana kwamba hawapendwi, uwezo wao ni mdogo.
Haviko sawa pekee. Alafu mtangazaji
Hii game ni kubwa sana, umeona, inatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kwa makosa kama haya tungestahili kuwa ligi namba 3, tutaendelea kubaki pale pale au tutashuka chini kidogo, kwa sababu ya hatufuati zile taratibu za mpira inavyotakiwa kwa makusudi, umeona. Kwa hiyo mimi niseme ni hapo nimemaliza.
hapo, bwana mwandishi,